Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, Jumapili ya 28 ya mwaka, tarehe 14 mwezi wa 10 2018. Masomo yetu yanayotuongoza kwenye tafakari yetu Jumapili hii, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 14. Katika somo hili Mfalme Sulemani alikuwa anatoa sadaka kwenye mlima Gibeoni, na Mwenyezi Mungu akamtokea katika maono akamwambia, niombe chochote unachotaka nitakupatia. Solomoni akaomba hekima. Kumbe somo la leo ni tafakari ya kile alichokiomba Solomoni, hekima. Ukipata muda lisome. Solomoni katika somo hilo anasema kwamba mimi sikuomba dhahabu wala fedha wala uzuri wala viti vya enzi, maana yake utawala. Kwangu mimi niliona niombe hekima kwa sababu mimi ni mtoto mdogo, ili niweze kuwaongoza vizuri watu wake Mungu na niweze kutambua mema na mabaya. Kumbe Solomoni hakuchagua mali, akachagua hekima. Nikuulize wewe, Mungu angelikutokea sasa hivi akakuuliza niombe chochote nitakupatia, utamuomba nini? Pengine utamuomba afya njema, hasa kwa wale wanaoumwa. Wengine tutaomba mali, nadhani wengi tutaomba mali. Wengine tutaomba afya njema, wengine maisha marefu na majibu mengi chungu nzima. Na kuomba ujitafakari, ungelimuomba nini Mwenyezi Mungu? Somo la pili linatoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 13. Na somo la Injili ni Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 30. Nasoma somo la Injili. Yesu alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, wayamheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yeye akamkazia macho akampenda, akamwambia, umepungukiwa neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliacha nyumba au ndugu wa ume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu wa ume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Neno la Bwana. Tafakari fupi tuliyoifanya juu ya Sulemani kuchagua hekima inatuandalia mazingira mazuri juu ya somo hili la Injili.
Huyu kijana tuliyemsikia alikuwa na mali, Mungu alimjalia utajiri, lakini aliona kwamba hajaridhika, anataka uzima wa milele. Ndiyo maana akaenda kwa Yesu, kwa sababu alijua Yesu ni Mungu, alishasikia habari zake, akaanguka miguuni kwa unyenyekevu. Akasema, nifanye nini niweze kurithi uzima wa milele? Anamuuliza Yesu. Na Yesu akasema, uza ulivyo navyo, kwa vile umezishika amri zote hizo, alafu wape maskini mali hiyo uliyoiuza pesa, njoo nifuate. Yule kijana tunaambiwa alikunja uso wake na akapotea mbele ya Yesu. Na hii injili tuliyoisikia juu ya kijana huyu tajiri inapatikana injili ya Mathayo, Luka na hii injili ya Marko, kuonesha uzito wake. Tunajifunza nini kutokana na kijana huyu tajiri? Unajua, kuwa na mali si kosa mbele ya Mungu, na Mungu na Yesu wana kabisa, Mungu anataka tuwe na mali. Lakini vipo vitu vile ambavyo inabidi tuvitafakari leo. Ni namna gani unapata mali na namna gani unatumia mali. Ndugu zangu, katika kutafuta mali, hii sehemu ya kwanza, watu wanapata mali kwa njia mbalimbali na ni siri ya kila mtu. Kuna watu ambao wanapata mali kwa kufanya biashara zao vizuri, au wamesoma, wamepata kazi, wakapata mali safi, ni kitu kizuri. Kuna watu ambao wanatoa jasho lao na wamwibii mtu hawafanyi nini, wanapata mali. Lakini zipo njia mbaya za kupata mali, sote hapa tunafahamu. Kuna watu ambao unaweza kukuta labda ni daktari anatoa mimba, watoto wanakufa, wanauawa tumboni, anapata pesa yake, ni mali. Mtu anaweza akawa hakimu akachukua rushwa, haki ya watu ikapotea, lakini akapata mali. Kuna mtu anaweza kupata mali kwa wizi. Kuna watu wanaweza kuwa wabadhirifu wa mali za umma, wakawa matajiri, familia zao zikawa tajiri, wakawasomesha watoto shule nzuri, lakini maskini haki yake ikanyimwa. Kuna watu ambao wanaweza kuwa labda kwa mfano ni watu wa kilimo, mfano watu wanakosa pembejeo, lakini anauza zile pembejeo, yeye anakuwa tajiri. Watu wanapata mali, watu kwa, lakini wengine wanaumia. Kuna watu ambao wanatumia dhuluma, wanawadhulumu watu wengine, wanapata mali na wanakuwa ni matajiri, lakini hiyo mali hakuipata kwa njia halali. Kwenye jamii yetu unaweza ukatafakari watu hao wapo na hatuyakemei, pengine tunaona ni kitu cha kawaida. Hiyo ni sehemu ya kwanza, ni namna gani umepata mali yako. Lakini sehemu ya pili ni kwa vipi unatumia mali. Kuna watu wengi wanatumia mali yao vizuri. Amepata mali yake kwa njia nzuri, hajamwibia mtu na anaitumia vizuri, familia yake vizuri, hadhulumu mtu, anasaidia watu. Kuna watu hata makanisani wanatusaidia vizuri, wanasaidia maskini, safi. Lakini kuna watu wanatumia mali vibaya pia. Kuna watu wanapokonya haki za watu, mfano nahonga mahakamani. Tunasikia kesi kwa mfano za viwanja, mtu maskini anadhulumiwa ardhi yake na tajiri, na wanaenda mahakamani anashinda. Kuna watu wanaweza kutumia mali yake kwa mfano kwa uasherati, na kasa kama ni baba anaweza kuwa na mwanamke yote yule, pengine wanaambukizwa hata magonjwa, anawaambukiza watu, anatumia mali yake hivyo. Kuna watu wanakuwa na mali alafu wanakuwa na dharau. Yaani mali inamfanya we na kiburi na dharau, watu wengine wanakuwa kama takataka. Kuna watu wanaweza kuwa na mali akadhalilisha watu wengine, hasa maskini, wanaona kama si kitu. Hiyo ni njia mbaya ya kutumia mali. Lakini tusemeje? Kuna kitu kubwa ambacho inabidi ukikumbuke kwamba kadiri unavyopewa kingi na Mwenyezi Mungu, una jukumu la kurudisha kitu sehemu fulani ya ulichopewa na Mwenyezi Mungu katika jamii. Hii ni kwetu kama Wakristo zaidi, lakini hata kwa mtu yote. Kuna mahusiano makubwa kati ya tajiri na maskini. Ukiona tajiri yuko sehemu fulani na watu wote wanaozunguka ni maskini, ujue kuna uhusiano kati ya yeye kuwa tajiri na hawa maskini, japo si kwa ujumla wote. Lakini ninachopenda kusisitizia kwamba tunalo jukumu la kimaadili la kimungu kurudisha sehemu ya tulichopata kwa watu. Wewe umepata mali, sawa, unatumia nguvu zako, hatuna wasiwasi na wewe. Umetumia akili yako ukasoma, hatuna wasiwasi na wewe. Lakini je, hiyo akili umepewa na nani?
Za kutafuta mali na akili umepewa na nani? Ni Mungu. Tunalo jukumu la kuwasaidia watu wengine, na hicho ndicho kilichomshinda huyu kijana tuliyomsikia kwenye Injili. Alikuwa tajiri. Yesu alipomwambia uza mali yako wape maskini, alishindwa kwa sababu alikuwa anaziabudu zile mali. Aliona kuachana na mali ni kitu ambacho hakiwezekani. Kumbe hicho kikamfanya akose uzima wa milele. Katika maisha yetu ya kila siku inatokea na kwamba urudishe kitu fulani katika jamii kwa watu, sio kwamba lazima uwe tajiri. Msije mkanielewa vibaya hapo. Ni moyo na wala si utajiri. Kuna watu ambao ni maskini lakini wanasaidia, na wao wanasaidia sana. Siku chache nilienda kwenye jumuiya moja, nikakuta mgonjwa mama fulani na mama yake ameshafunga kauli anakaribia kufa. Nikasema, nikamhudumia kiroho, nikamwambia kwa nini hujampeleka hospitalini? Akasema kwanza cheti cha hospitali ni shilingi 17,500 kupata cheti tu cha ili uende kwa daktari. Mimi nilizonazo ni shilingi 3,500 nimechangisha hapa kwa majirani wamekuja kuniangalia. Nasubiri nitumiwe pesa na ndugu zangu nimpeleke hospitali mgonjwa huyu. Mara moja yule mgonjwa nilimpeleka hospitalini, nikamlipia fedha akatibiwa, na sasa hivi anaishi na afya nzuri. Lakini swala la kujiuliza nilojiuliza, wale majirani walishindwa hata ile 17,500 ya kuchangia cheti chake, hawakuweza kushindwa, lakini hawakuwa tayari. Ila zinapokuja kadi za harusi, michango fulani, sherehe, tunachangia sana. Unaweza kukuta mtoto ana kaptula ina viraka anaenda shule, tunaona tu, lakini kumchangia hiyo hatuwezi. Na kaptula labda ni shilingi 5,000, 10,000 ya mtoto yule, lakini tuna pesa pengine, au kutoa mchango wote. Kutoa ni moyo wala si utajiri. Tunalo jukumu la kuchangia maendeleo ya watu wengine ambao Mungu labda hakuweza kuwajalia. Kwa hiyo Yesu anapenda tuwe na mali, lakini sehemu ya mali turudishe kwa watu. Nimalizie na mfano mmoja. Mtu mmoja alikuwa tajiri sana, alikuwa na wake wanne. Akiwa kitandani anakaribia kufa, lakini ana hofu ya kifo. Akaamua kumwita yule mke wa nne na kumwambia kwamba ningependa twende wote kwa sababu na hofu ya kifo, sijui ninakoenda kukoje. Na yule mwanamke ndiye alikuwa mdogo, alimpenda, alimvisha vizuri, alimlisha vizuri, ila jibu alilopata kutoka kwa mwanamke wa nne ni kwamba ni hapana. Akamwita mke wa tatu. Huyu na yeye alimpenda na ndiye alimuendesha kwa marafiki na kwa tembea naye hata nchi za nje. Alipomwambia tufe pamoja unisindikize, yule akasema kwa kweli hapana, na nitakachokifanya ukifa tu mimi nitaolewa. Akamwambia mke wa pili hoja hiyo hiyo, akasema kwa kweli mimi nitakachokifanya nitakuandalia mazishi mazuri na kusindikiza mpaka makaburini. Baada ya kukuzika basi na mimi narudi nyumbani. Akiwa anajitafakari akasikia sauti inasema kwamba mume wangu, tulianza maisha pamoja, nilikupenda sana, niko tayari kufa na wewe na nitakusindikiza kokote utakakoenda hata baada ya kifo. Na huyu alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa hamjali tena, alishakuwa mzee, alikuwa mvishi vizuri. Basi yule mwanamume akaumia sana, akamwomba samani, akasema samani, ningelijua ningelikutunza vizuri, nikakulisha vizuri na nikakuthamini, ila nashukuru kwa upendo wako. Na akawa amekata roho. Tunajifunza nini kutokana na hadithi hii? Mimi na wewe kila mmoja tuna wake hawa wanne. Mke wa kwanza ni mwili wako. Tunailemba miili yetu, tunaipamba vizuri, lakini tunapokufa miili yetu inazikwa, roho ndiye inaelekea makao mengine mapya. Mke wa tatu ni mali. Mali ukifa basi inapotea, watu wengine wanaichukua. Uwezo ukazikwa na mali, na watu wengine unapokuwa hospitalini unaumwa, watu wanapanga mipango ya kuchukua mali yako, na wengine wanauana baada ya kifo chako. Ndiyo maana mke wa tatu huyo alisema kwamba nitaolewa, na we mali zako ni kama zitaolewa, zitachukuliwa na watu wengine. Mke wa tatu atakayekusindikiza mpaka pale makaburini na kurudi nyumbani ni marafiki, watoto wako, familia na kadhalika. Mke wa pili Atakusindikiza mpaka makaburini ni familia, watoto wako, marafiki na kadhalika. Watafanya mazishi mazuri, utaenda nao mwili wako mpaka makaburini. Wakishakuzika wanarudi nyumbani na wengine wanarudi kwenye miji yao. Huyo ni mke wa pili. Mke wa mwisho, yaani wa kwanza, ni roho yako, ambayo katika maisha pengine hauijali, huendi kusali, huithamini, humtegemei Mwenyezi Mungu. Roho yako unaidharau tu, unaiacha. Lakini utakapokufa wewe, hiyo roho yako ndio itakusindikiza aidha mbinguni au motoni au mahala ambapo basi pengine hatujui. Sasa nakuuliza, huyo mke wako wa kwanza, roho yako, unamjali kwa kiasi gani? Ndugu zangu, mali ni nzuri, ni kitu kizuri katika maisha. Tusitegemee mali tu tukamsahau Mwenyezi Mungu. Ijali roho yako, weka mkakati wa pekee, sali, mtegemee Mungu na Mungu ataweka vizuri roho yako, na utakapoitwa utakuwa mahali pazuri. Wasaidie watu wengine wenye shida na mali zako kidogo unachokuwa nacho, na Mungu atakurudishia mara mia hapa duniani na hata uzima wa milele kama Yesu alivyomwambia Mtakatifu Petro. Nikutakie siku njema ya neema na baraka. Mungu akubariki katika juhudi zako njema unazozifanya kuwasaidia watu na kuishi vizuri na kuitumia mali yako vizuri. Hili neno la Mungu ni zuri sana, washirikishe watu wengine. Kama huja subscribe, subscribe ili tunapolituma uweze kulipata moja kwa moja, lakini uwarushie watu wengine kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wapate neno hili. Na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyafanya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.